Kuna mahitaji mengine makubwa, kuna development ambazo zinahitajika kufanyika hapa. Hizo pia tumezipokea na tutazifikisha kwa wadhamini wetu, tuone jinsi gani zinaweza kufanywa kazi.
Takbir. Takbir.
Kikubwa ambacho pia ni muhimu, tuwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya kama kituo. Tunapofika maeneo ambayo watoto wanaandaliwa kwa ajili ya dunia yao na akhira yao, ndiyo kilio cha serikali yetu. Kinataka kuona watoto wenye maadili wanakuzwa vizuri. Tunataka kuona taifa lenye vijana ambao wamepikwa katika misingi mizuri ya kumtambua Mungu wao, lakini pia kutambua nafasi yao kwenye jamii. Elimu wanayopata hapa watoto hawa itakwenda kuwasaidia wao, itakwenda kuzisaidia familia zao, lakini pia itaenda kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania kwa ujumla. Kuna kilio kikubwa sasa hivi, na juzi nilikuwa nasikiza bunge kuhusiana na maadili kuporomoka. Ukitazama waziri wetu ambaye anasimamia ustawi wa jamii, Dr. Gwajima, unamuona shida anayoipata katika kusimamia maadili. Kuna watoto wanapata shida mbalimbali ikiwemo kunyanyaswa na mambo mengine mengi. Lakini tunapokuta jamii ambayo inaweza kuwalinda watoto wetu kama hii, tunakuta jamii ambayo inawaandaa vijana bora, watoto wa kike na wa kiume wa kesho, maanake tunapunguza trend kubwa ya jamii ya kesho kuwa ni watu ambao hawana maadili, na matokeo yake tutakuwa na jamii ambayo iko imara, inaweza kusimamia misingi ya maisha ya kawaida ya kibinadamu, lakini pia misingi ambayo Mungu ametuwekea kuishi vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana kituo hiki, mashallah, mnafanya kazi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu ameahidi mtu anayetafuta elimu na akapata elimu hawezi kuwa sawa na mtu ambaye hana elimu. Ziko aya kadhaa katika Qur'an zinasema zinamuinua mtu ambaye mwenye elimu, na hiki hapa kinachofanyika ni kuwapa watoto elimu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Je, wako sawa? Mwenyezi Mungu anapiga swali, wako sawa wale ambao wanajua, wana elimu na wasiokuwa na elimu? Na hilo swali manake ni swali linalokuelekeza kwenye jibu. Yaani Mwenyezi Mungu anapokuuliza kati ya watu wawili wanaojua, wenye elimu na wasiokuwa na elimu wanaweza kuwa sawa, ameshakupa jibu hapo kwamba hawa watu wako sawa. Isije ikatokea mahali asiyekuwa na elimu na mwenye elimu wakawa sehemu moja. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshaweka hiyo question mark akiwa anakudirect jibu lako liwe wapi. Lakini katika aya ya Qur'an Mwenyezi Mungu pia anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilmi darajat.
Asante.
Mwenyezi Mungu anasema yarfa'u Allahu, anawainua Mwenyezi Mungu, alladhina amanu minkum, wale ambao wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilm, na wale ambao wamepata elimu, wameelimika, darajat, kwa kuwapa daraja. Nini maana yake? Mtu aliyekuwa na elimu na asiyekuwa na elimu, they cannot be the same. Huyu ambaye ana elimu Mwenyezi Mungu amemuinua kwa kumpa daraja. Kwa Sheikh, mnachokifanya hapa ni kikubwa sana. Hawa watoto kwa kupata elimu watainuka kwenye daraja. Na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie kheri katika kazi zetu.
Amin.
Atuwekee wepesi katika majukumu. Najua haya majukumu ni mazito. Mwenyezi Mungu akaweke wepesi katika kutekeleza majukumu haya. Lakini pia kwa baraka hii klabu yetu ya Yanga pia Mwenyezi Mungu ailetee kheri ndani yake, ailetee mafanikio ndani yake.
Amin. Amin.
Iwe ni klabu ya mfano, sio nchi hii tu, barani Afrika kwa ujumla.
Amin.
Iwe ni timu yenye mafanikio kuliko zote. Inshallah Mwenyezi Mungu aweke baraka hizo.
Amin.
Na leo tunaelekea kwenye mchezo wa nusu finali, basi inshallah Mwenyezi Mungu akatupe matokeo mazuri.
Amin.
Tuweze kuvuka kwenye hatua na inshallah tuweze kuchukua ubingwa panapo majaliwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa hilo, na mimi nawashukuru sana na niwatakie siku njema.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.